Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Mazungumzo ya amani yaanza kati ya Urusi na Ukraine. Tunaangazia usalama wa jamii ya Waafrika eneo hilo. Baadaye, je, vikwazo vilivyowekwa Urusi vinaathiri vipi uchumi wa taifa hilo? Kisha mkutano wa tano wa mazingira wa bunge la Umoja wa Mataifa unaendelea jijini Nairobi. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Naam, natumai hujambo sehemu unayotupokea. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Huku mzozo kati ya Urusi na Ukraine ukipamba moto, mazungumzo kati ya nchi hizo mbili yameanza katika mpaka wa Ukraine na Belarus. Hayakijiri, usalama wa jamii ya Waafrika iliyoko eneo hilo unazidi kuangaziwa. Sasa kumekuwa na ripoti kwamba baadhi ya Waafrika wamekumbwa na ubaguzi wa rangi katika mpaka kati ya Poland na Ukraine. Sasa Nigeria wamewashauri raia wake wanaoondoka Ukraine kujaribu kuvuka kupitia mpaka wa Hungary na Romania kufuatia mgogoro uliopo katika mpaka wa Poland. Haya yanajiri huku takriban wa Nigeria 200, wengi wao wakiwa wanafunzi, wakiwasili nchini Romania kutoka Ukraine. Wiki hii Ghana na Tanzania zinatarajiwa kufanya mpango wa kuwasafirisha nyumbani raia wake waliofanikiwa kuondoka Ukraine na kuingia katika nchi jirani. Athari za mzozo huo pia zimeanza kushuhudiwa hapa barani. Takriban watalii 1000 wa Ukraine hivi sasa wamekwama kisiwani Zanzibar kutokana na vita hivyo. Kwa sasa naungana na mwandishi wa BBC Abubakar Famau Samani. Tutaungana naye Abubakar Famau aliyeko katika eneo hilo ili kupata taswira kamili. Famau, kipi kinachoendelea kwa sasa katika kisiwa hicho?
Naam, kikubwa ni kwamba tunafahamu kwamba takriban watalii kutoka Ukraine 1000 au 1000 zaidi kidogo wamekwama katika kisiwa hichi, na kikubwa ambacho kinatarajiwa ni kuendelea kwa mazungumzo kati ya ubalozi wa Ukraine kutoka kule nchini Kenya. Ubalozi wa Ukraine anatarajiwa kuwasili hapa Zanzibar ili afanye mazungumzo au mashauriano na serikali ya Zanzibar kuangalia ni namna gani bora inawezekana kwa wageni hawa ambao wamekwama katika eneo hili kuweza kuondolewa. Na taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa waziri wa utalii anasema kwamba mpango uliopo ni kwamba wataondolewa na kupelekwa katika nchi ya Poland ambayo iko karibu na nchi yao ya Ukraine.
Naam, tukiangalia upande wa utalii, vita hivi vitaathiri vipi sekta hii hasa kisiwani Zanzibar, Famau?
Hamida, athari ni kubwa na tayari zimeanza kuonekana kuanzia sasa. Kwanza kabisa, baadhi ya wakuu au viongozi wa hoteli za kitalii wanasema katika kipindi hiki tayari wameanza kupokea barua au mawasiliano kutoka kwa watalii mbalimbali ambao walikuwa na dhamira au walikuwa na malengo ya kuja kutalii katika eneo hili, lakini sasa hivi tayari wamesitisha safari hizo. Lakini mbali na hivyo ni kwamba kuna baadhi ya watalii ambao wanahifadhiwa katika mahoteli ya kitalii hapa na hawana fedha, siku zao za kuondoka zimefika, lakini wanashindwa kusafiri. Kwa hiyo wanawekwa bure kabisa, na kama sio bure basi kwa kiwango cha chini kabisa. Kwa maana hiyo, hii inaleta athari kubwa katika sekta hii ya utalii, na tukumbuke kwamba Zanzibar ni eneo ambalo katika kipindi cha miaka miwili limekuwa likifaidi wimbi kubwa la wageni kutoka nchi hizi licha ya kuwepo kwa mlipuko wa COVID-19. Kwa maana hiyo, athari za kibiashara zitakuwa au zinaendelea kuonekana sasa hivi ni kubwa, lakini hawa wageni pia wamekuwa wakijifungia vyumbani mwao sasa hivi hawatoki tena, na wafanyabiashara wadogo wadogo wanalalamika, wanasema tangu vita vitangazwe kumekuwa na idadi ndogo sana ya wageni kutoka Ukraine wanaotoka kupita pita mitaani.
Naam, Famau, tumeona leo mazungumzo baina ya Urusi na Ukraine yakianza. Sasa wageni hawa ama watalii hawa ambao wapo Zanzibar, matarajio yao ni nini hasa kama umeweza kuzungumza nao?
Tumepata kuzungumza na baadhi, matarajio yao, shauku yao kubwa ni kuona kwamba mazungumzo hayo yanaleta tija au yanazaa matunda na kuona kwamba mzozo huu unaweza kupata suluhu ya kidiplomasia haraka sana iwezekanavyo, ili waweze kurudi na kuungana na familia zao na maisha kuendelea.
Asante sana Famau. Ni Abubakar Famau akiwa kisiwani Zanzibar kutupatia taswira kamili na yale yanayoendelea. Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mkutano wa tano wa mazingira wa Bunge la Umoja wa Mataifa unaendelea mjini Nairobi, huku wawakilishi kutoka nchi 193 wakijadili makubaliano ya kisheria ya plastiki. Washiriki watazingatia zaidi njia ya kusitisha kabisa uchafuzi wa mazingira kwa kutumia plastiki, kukomesha kemikali hatari katika kilimo na masuala mengine. Kikao hicho kitaweka nguvu na matarajio zaidi kwa mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP27 nchini Misri Septemba mwaka huu. Kampuni ya mafuta ya serikali ya Algeria imesema iko tayari kusambaza gesi kwa Umoja wa Ulaya iwapo usambazaji wa gesi utapungua kutokana na mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraini. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo ya Sonatrach Taufik Hakar ameongezea kuwa uwezo ambao haujafikiwa katika bomba la Transmed linalounganisha Algeria na Italia unaweza kutumika kuongeza usambazaji wa gesi. Sensa ya kwanza ya kidijitali ya watu na mali nchini Afrika Kusini inatarajiwa kukamilika hii leo Jumatatu. Sensa hiyo ilitarajiwa kufanyika mwaka jana, miaka 10 baada ya ile ya mwisho, lakini ikaahirishwa kutokana na janga la corona. Zoezi hilo limefanyika kwa njia ya simu na kuhesabu kwa kutumia kompyuta. Sensa ya mwaka 2011 iliweka idadi ya watu nchini humo kufikia milioni 52. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde, vikwazo dhidi ya Urusi ni vikali kiasi gani? Naam, karibu tena. Wakati mashambulizi yakiendelea nchini Ukraine na vikosi vya Urusi kusonga na kuingia mji wa Kiev, mataifa ya Marekani, Umoja wa Ulaya, Uingereza na washirika wake wameiwekea vikwazo Urusi. Vikwazo hivi vinalenga benki, mauzo ya silaha za kijeshi pamoja na makampuni ya mafuta. Sasa baadhi ya benki za Urusi zimezuiwa kutumia mfumo wa malipo ya kimataifa wa SWIFT ambao nchi hiyo inategemea pakubwa kwa mauzo yake muhimu ya mafuta na gesi. Umoja wa Ulaya ulizuia mali za Rais Vladimir Putin na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov. Huku akijiri, Japan nayo pia imesema itaongeza vikwazo zaidi dhidi ya Urusi ikiwemo taasisi za fedha na usafirishaji wa silaha za kijeshi. Korea nayo Kusini itadhibiti sheria za usafirishaji bidhaa dhidi ya Urusi na kupiga marufuku mauzo ya bidhaa kadhaa. Uingereza pia vilevile imezindua mfumo wake mkubwa zaidi wa vikwazo unaolenga mabenki na wanachama walio na ukaribu na Rais Putin pamoja na Warusi matajiri wanaoishi maisha ya ufahari jijini London. Benki Kuu ya Urusi hii leo Jumatatu iliongeza zaidi ya mara mbili ya kiwango cha riba kutoka asilimia 9.5 hadi asilimia 20 ili kuimarisha uchumi kutokana na athari za vikwazo vilivyowekewa nchini humo. Labda umesikia neno SWIFT mara nyingi sana katika siku chache zilizopita, lakini inamaanisha nini? Mwandishi wa BBC Monica Miller anatufahamisha SWIFT ina umuhimu gani katika mfumo wa fedha wa kimataifa.
Russia stands to lose access to billions of dollars in trade after being cut off from the SWIFT network.
Urusi inaelekea kupoteza ufikiaji wa mabilioni ya dola katika biashara baada ya kuondolewa kutoka kwa mtandao wa SWIFT.
SWIFT stands for Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication, a messaging system that's the backbone of how banks send money across borders, kind of like the Gmail of global banking.
SWIFT inamaanisha jamii ya Worldwide Interbank Financial Telecommunication, mfumo wa ujumbe ambao ndio uti wa mgongo wa jinsi benki zinavyotuma pesa kuvuka mipaka.
The Belgium-based system is run by its member banks and handles trillions of dollars in transactions across more than 200 countries and territories.
Mfumo huu wenye makao yake Ubelgiji unaendeshwa na benki wanachama na unashughulikia matrilioni ya dola katika miamala katika zaidi ya nchi na maeneo 200. Na bila kufikia mtandao huu, biashara za Kirusi zitatatizika kutuma na kupokea pesa nje ya nchi.
And without access to the network, Russian businesses will struggle sending and receiving money outside of the country.
Ni nchi moja tu ambayo imewahi kuondolewa kwenye SWIFT.
Only one country has ever been cut off from SWIFT.
Hiyo ilikuwa Iran, na marufuku hiyo ilifanya kupoteza asilimia 30 ya biashara yake ya nje.
That was Iran. And that ban sparked this roar. The EU and U.S. want to prevent Russia's central bank from using its roughly $600 million in foreign reserves at its disposal.
Kuna zaidi. Umoja wa Ulaya na Marekani wanataka kuzuia Benki Kuu ya Urusi kutumia zaidi ya dola milioni 600 katika akiba iliyowekwa nje ya nchi.
Central banks use these reserves to help prevent their currencies from rapidly losing value.
Lakini ikiwa Benki Kuu ya Urusi haiwezi kutumia dhahabu, dhamana au amana za pesa ambazo imehifadhi katika benki kuu za ng'ambo, hii inaweza kufanya sarafu ya ruble kuanguka na kusababisha mfumko wa bei katika uchumi wa Urusi.
But if the Russian central bank can't use the gold, bonds, and cash deposits it has stored at central banks overseas, this could potentially send the ruble into a free fall and cause soaring inflation in the Russian economy.
Ikiwa wewe ni Mrusi tajiri na umeshirikishwa na Kremlin, sasa pia uko kwenye macho ya maafisa wa Marekani na Ulaya ambao watakuwa wakitafuta kufungia mali yoyote watakayopata, ikiwa ni pamoja na meli, majumba na vitu vingine vya kifahari.
If you're rich, Russian, and connected to the Kremlin, you're now also in the sights of U.S. and European officials who will be looking to freeze any assets that they find. They also want to limit the Pia wanataka kupunguza uuzaji wa kinachojulikana kama pasipoti za dhahabu ambazo zinawaruhusu Warusi matajiri walio na uhusiano wa karibu na Rais Putin kuwa raia katika nchi kama Uingereza na Amerika ili waweze kutumia mifumo yao ya kifedha. Wataalamu wanasema msururu huu wa vikwazo ni baadhi ya vikwazo vikali zaidi vilivyowahi kukabili Moscow. Lengo ni mara mbili: kuumiza pochi ya matajiri wa Urusi ambao wanamuunga mkono Rais Putin, na kwa mfumko wa bei kuongezeka, gharama ya vitu itawaumiza watu wa Urusi na kusababisha matatizo nchini mwake.
Naam, sasa Somalia ni mojawapo ya mataifa yaliyo na rekodi mbaya zaidi ya usawa wa kijinsia duniani. Hii ni kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa. Wanawake wanachangia hadi 70% ya mapato ya kinyumbani, lakini hawana uwakilishi mkubwa katika maeneo ya kazi. Nchi hiyo inatarajia kupitisha kipengee muhimu kinacholenga usawa wa kijinsia na kukomesha unyanyasaji wa wanawake kazini. Tazama.
Mariama Omar ni mmoja wa wanawake wachache wapiga picha nchini Somalia. Anafanya kazi kwa mmoja ya watu wenye ushawishi mjini Mogadishu, meya na gavana wa eneo hilo. Lakini kila siku wanaume wanamwambia kuwa hiyo sio kazi ya kufanywa na mwanamke.
Mwanaume ndiye anayetakiwa kugharamia. Mwanamke hajaumbwa kufanya kazi. Miili yao imeumbwa kwa ajili ya kuburudisha, sio kufanya kazi.
Mideeda kale ama ayaga laamiga meeqa maalin maanta meeqa maalin laamiga lagu foodeysto mataqaanaa?
Mara nyingi husumbuliwa barabarani, naambiwa wewe ni mrefu sana, mwembamba, huna lolote.
Waa dheer tahay, sidaanaa tahay, caataa tahay, eberaa tahay, kanaa tahay, maalin kastaan la dhahaa adi.
Kila siku wanasema hivyo.
Mideeda kale waxaasoo dhan maxaa ka bedeli karnaa?
Nifanye nini kuhusu hili?
Somalia haina sheria dhidi ya udhalilishaji wa kijinsia na wala mahakama ya kushughulikia masuala kama haya. Katika kipindi cha wiki mbili, sheria mpya ya kimataifa itaanza kutumika. Hii inalenga kukabiliana na udhalilishaji wa wanawake wakiwa kazini. Lakini wanaharakati wana wasiwasi kwamba hakutakuwa na mabadiliko mengi hadi pale watu watakapobadilisha tabia zao.
Somalia has ratified 26 conventions since 2014, and nothing has come out of any of this.
Somalia imeidhinisha vipengele 26 tangu mwaka 2014 na hakuna kilichotekelezwa. Hivyo ikiwa tunafanya kitu kwa sababu tu ya kuridhisha Umoja wa Mataifa, hivyo tunafanya, lakini nini kinafanyika hasa?
So if we do things because the UN wants certain boxes ticked, then that's what we do. But what happens?
Mariama ana nia kuendelea na kazi yake na kuwaonyesha wanaume kuwa inawezekana.
Waxaan aaminsanahay halka mid keliya ee waxaan lagu jooji karo gabar kasta oo shaqadeeda iyadoo caadiga ah ku jirto la dhaho wax ma qaban inay dhagool iska dhigto ee shaqadeeda ay qabsato.
Njia pekee ya kukomesha haya ni pale mwanamke anapoambiwa huwezi kufanya kazi hii, asiwasikilize, aendelee tu kufanya hiyo kazi.
Anatarajiwa kufungulia njia ya kizazi kingine cha wanawake wa Somalia.
Na mwisho mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @HamidAbubakar7. Hadi wakati mwingine, kwa heri.